Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au ni wakati mwingine tena tunakutana hii leo au tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kuwa na nguvu kubwa sana na kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kubwa zaidi leo, mtazamaji wetu wa BeaTV, pengine ulikuwa unajiuliza nani ambaye anachukua mshahara mkubwa, nani ambaye anachukua hela kubwa sana kwenye msimu anayeongoza kuchukua hela kubwa sana kwenye msimu wa 2024 25. Na leo nakuletea orodha kamili ya wachezaji mbalimbali kutoka vilabu mbalimbali, top 10 ya wachezaji ambao wanachukua mishahara mikubwa sana kwenye mwaka wa 2024 25 kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Na timu ambazo zimechukua nafasi kubwa sana ya kuwapa wachezaji mishahara mikubwa ni Simba, Yanga na Azam. Na kama hujawa mwanafamilia wetu wa BeaTV, usikose kusubscribe, like, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na mchezaji wa kwanza ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki, the Master Key. Stephane anakadiriwa kupokea kiasi zaidi ya milioni 30. Ki ni mchezaji muhimu katika kikosi chake, akijulikana kwa uwezo wake wa kucheza kama kiungo mwenye nguvu na ubunifu uwanjani. Ufanisi wake unaweza kuvutia vilabu vikubwa na kufanya kuwa mmoja wa wachezaji wanaolipwa zaidi hapa nchini. Na mchezaji wa pili ni Clatous Chota Chama, anakadiriwa kupokea kiasi cha milioni 28. Chama ni mchezaji wa kimataifa mwenye umahiri wa hali ya juu hasa katika nafasi ya kiungo mshambuliaji. Ana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga mabao, umefanya na kuwa na thamani kubwa kwa klabu yake na kumwezesha kupata malipo makubwa kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Chama Clatous ambaye anapokea milioni 28 katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans amekuwa na performance kubwa sana, mchezaji ambaye ameitikisa Afrika katika soka, katika burudani, akiwa uwanjani. Chama Clatous ambaye alitokea klabu ya Simba Sport Club na kujiunga na wana Jangwani katika msimu huu wa joto, na ambapo analipwa kiasi cha milioni 28 katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Chama Clatous ambaye ana umri wa miaka 33 ambaye anapokea kiasi cha milioni 28. Hao ni wachezaji ambao wanaongoza katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na wanaongoza katika ile level ambayo katika orodha ya wanaolipwa pesa nyingi katika msimamo wa wachezaji ambao wanaongoza kulipwa fedha nyingi. Lakini pia mchezaji wa tatu ni Ali Ahamada. Ali Ahamada anakadiriwa kupokea kiasi cha milioni 25. Ahamada ni mlinda mlango mwenye uzoefu mkubwa na ujuzi wa hali ya juu katika kulinda lango, ambaye kwa sasa anachezea klabu ya Azam FC. Uwezo wake wa kuokoa mipira miguu na kutoa mwongozo wa safu ya ulinzi umefanya kuwa mlinda mlango bora na mmoja wa wachezaji wanaolipwa vizuri nchini Tanzania. Huyu ni mchezaji ambaye anaongoza katika orodha ya kulipwa pesa nyingi katika kikosi cha Azam FC, ambaye analipwa milioni 25, licha ya kukosekana kwa game kadhaa kwenye kikosi cha Azam FC, takriban msimu mzima hajaonekana kwa sababu ya majeraha. Golikipa Ali Ahamada ambaye ni golikipa wa zamani wa Al Hilal ya Sudani, lakini pia ni golikipa wa timu ya taifa ya Sudani, golikipa ambaye ana kiwango bora. I mean golikipa wa timu ya taifa ya Cameroon. Huyu ni golikipa raia wa Cameroon ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli. Anafuatia Faisal Salum Feitoto Abdalla Beauty Faisal anakadiriwa kupokea kiasi cha milioni 23. Faisal Salum ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa akichezea nafasi ya kiungo ambaye amejijengea jina kutokana na uzoefu wake na kukidhi mchezo na kudhibiti mchezo na kupiga pasi za mwisho pamoja na kufunga magoli ya mbali. Kutokana na umahiri wake na mchango wake ulioonyesha Aliyoonyesha akiwa na anachezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Feitoto aliweza kuivutia Azam FC ambayo ilitambua uwezo wake na kumpa na moja kati ya mikataba minono na kujiingiza kwenye orodha ya rasmi ya wachezaji wanaolipwa pesa nyingi hapa nchini katika msimu 2024-25. Faisal ambaye ametokea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans msimu juzi wa 2022 23, 23 24 na kujiunga kwenye kikosi cha Azam FC. Mchezaji ambaye hao ni wachezaji ambao wanaongoza katika kikosi cha Azam FC, Ali Ahmada, Faisal Salum Feitoto Abdalla. Hao ndio hapo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanalipa pesa nyingi katika kikosi cha Azam FC, ambaye Faisal analipa milioni 23 na ofa nono sana ambazo anapewa Faisal Salum Feitoto, kijana ambaye anagombaniwa sana na timu nyingi katika dirisha hili, dirisha dogo la usajili. Lakini pia mchezaji mwingine ni Maxi Mpia Nzengeli, Msumali au mwiba wa Simba Sport Club, ndio Maxi Mpia Nzengeli ambaye anakadiriwa kulipwa milioni 22. Maxi ambaye amekuwa na kiwango bora, nidhamu kubwa akiwa uwanjani, licha ya kumtegemea Mungu au ya kumtanguliza Mungu mbele, lakini pia amekuwa na nidhamu kubwa sana kwenye soka. Mchezaji ambaye alikuwa MVP katika MVP wa mwaka msimu 2021 20, msimu 2022 23 akiwa na kikosi cha AC Vita Club ya AC Maniema ya huko DRC ya Congo, ambaye of course hapo jana ameonyesha kiwango bora na amekuwa man of the match katika mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kibu Dennis Kibu, mkandaji ambaye analipwa milioni 19 katika kikosi cha Simba Sport Club. Huyu ndiye mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Mchezaji mwingine ni Pacome Zouzoua Pacome wa Ivory Coast ambaye analipwa milioni 15 katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Of course Dar es Salaam Young Africans wametoa wachezaji wengi ambao wanalipwa pesa nyingi. Pacome ambaye analipwa milioni 15 katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Hao ni wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi katika vikosi mbalimbali ikiwemo Young Africans, Azam FC na Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni Djigui Diarra, screen protector, ambaye anapokea milioni 13 katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Djigui Diarra ambaye amekuwa goalkeeper ambaye amekuwa na kiwango bora, kiwango kizuri katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, ambaye analipwa milioni 12 katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans wametoa wachezaji wengi ambao wanalipwa pesa nyingi katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Stephane Aziz Ki akiwa anaongoza orodha hiyo, lakini akifuatia Mwamba wa Lusaka Chama Clatous, lakini pia Ali Hamada wa Azam FC, Faisal Salum Feitoto wa Azam FC, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli wa Dar es Salaam Young Africans. Na kama hujawa mwanafamilia wetu wa BeaTV, usipite au usikose bila kusubscribe, kushare pia na kucomment. Ya bye bye.